Na mtazamaji, hebu sasa tuelekee Mombasa ambapo maandamano ya kupinga agizo la serikali la kutaka mizigo yote kusafirishwa kupitia treni ya reli ya kisasa au SGR yamekuwa yakiendelea leo asubuhi. Wafanyabiashara wamekuwa wakitoa hisia zao kuhusiana na agizo hilo.
These activities. We also ask the government to help us clear these imposters from Nairobi pretending to be us. The media should practice responsible journalism, counter-check with us instead of feeding Kenyans with lies. We know, as per our investigation, that activities are after money, and we are as we know that they are already paid. Let them eat their money elsewhere, but not come forward to spoil our names as transporters and truck drivers. Thank you.
Yeah, maybe how many, for how long have you been operating? Because you are saying that you have been operating.
I'm in transport business for around 10 years.
And since this directive started, maybe you can tell us, do you access the port?
Yes.
Is it for Mombasa bound cargo alone or for?
I have trucks for the whole country, let's say, the whole country.
All your trucks do go to the port?
Yes, because I'm compliant. I have the papers, I have the port pass, and my trucks are in good condition. So in business, and you see, if you do good business, if you talk to your people, otherwise you have to have clients that you satisfy them with your service. Why not get jobs? Yeah.
Tuanzie na majina yako.
Mimi jina naitwa Chome Anthony. Kwa ufupi mimi nataka kusema hivi, kweli kulikuwa kuna unyanyapaa kuhusu transportation, maana hata vijana wengi tulikuwa tunawaona mitaani walikuwa wameshukishwa kwenye malori, na malori mengi tulikuwa tunayaona. A case in hand was container yoyote ilikuwa ikifika pale Weighbridge Mariakani inaulizwa hii container umeitoa wapi? Maana container zote zilikuwa zinatakikana ziende na SGR. It is no longer the case. Sisi kule mitaani vijana wetu wameshaingia makazini, hata kama ni hiyo hiyo kazi za sulubu sulubu, lakini si sawa na kukaa mitaani. Hapa tuliposimama ni mlango wa gate number 12 kutoka Kenya Ports Authority, na hivi hivi tulivyosimama tukitoa hotuba hii, malori yanatupita huko migongoni kwetu, yanatoka poti, yana mizigo, yana makontena. Nataka kuwauliza hawa civil society, tunawashukuru kwa kazi mliofanya, lakini riziki ikikatika, shukuru Mungu, tuachieni tufanye biashara na sisi tulishe watoto wetu. Asanteni.
Haya, majina naitwa Peter Gishamba, ni mzaliwa na mfanyabiashara hapa mjini Mombasa. Mimi nataka kuambia simple watu wa civil society ya kwamba tunataka amani Mombasa ndio tuweze kufanya biashara, na tunajua ya kwamba hao haja yao kubwa si kusuluhisha ile shida ndogo iko katika Mombasa, ni kuleta fujo. Huwezi ukamba ukuwa wewe ya kwamba umekaa na serikali, umekaa chini, then baadaye unasema ya kwamba hamkuelewana. Tunataka omba kitu moja, tunataka kumuomba Kinoti na mtu anaitwa Haji wakuje ground. Watu kama Afrika, Haki Afrika wanafaa kuwa kwa ndani, kwa sababu tunajua nia yao ni kuleta revolution katika Kenya. Ukiangalia katika maandamano yao ni kwamba hao hawana haja watu wasikizane, hana haja watu wakae chini na serikali wafanye kazi. Haja yao wanataka kuleta revolution. There is no way unaweza kuandamana ukisema power power. It's not about power. Ni suluhisho ya shida ambayo kidogo iko katika Mombasa, na tumekubaliana na CS Macharia, na unaona biashara zetu zinaweza sawa sawa. Kwa hivyo tunawaambia hao, hiyo pesa wamepewa ya kuvuruga amani na watu wa mihadarati, tunajua hiyo yote. Ndio tunamuomba Kinoti, namuomba Haji akuje Mombasa wachunguze na hao watu wawekwe ndani. Hatuna haja kuvurugiwa amani, hatuna haja kuvurugiwa biashara kati ya Mombasa. Asanteni.
Nani mwingine anaongea?
Aledi. Voice la.
Anza na majina.
Kwa majina mi naitwa Hamida Isa, mi ni mkaazi wa Mombasa. Kitu ningependa kusema, tunaomba amani. Hii mambo ya maandamano kila Jumatatu, kila Jumatatu maandamano, tumechoka na maandamano. Tunataka amani, tunataka madereva wetu warudi kazini, magari yafanye kazi na kuwe na amani Mombasa. Maanake wakati hakuna amani, hakuna maendeleo tutapata, tutaishia kuandamana kila wiki ambayo haina maendeleo yoyote. Kitu tunataka ni maendeleo na tunataka haki, na madereva warudi kazini, matanboy warudi kazini, na wale wenye biashara, biashara zao ziendelee kama kawaida, ili nyumba zetu ziweze kuendelea na tuwe na kazi, kwa sababu wakati tunaendelea hii kuandamana, vijana wetu wanapigwa, wanashikwa, wanatiwa polisi, yani inakuwa roho zetu hazina amani kabisa. Kwa hivyo sina mengi ila kuomba amani na tufuate ile directive ambayo tumepewa na serikali, tufanye kama wana Kenya. Kwa sababu wakati unashindana na serikali huwezi kuwa na mtoto anashindana na baba. Siku zote baba akisema mtoto anafaa amsikilize. Ni hayo.
Kwa majina naitwa Mariam Juma Kapera ama ukipenda MJ. Mimi niko hapa kwa niaba ya kuongelea kuhusu Mombasa yetu. Ndio kila Jumatatu tuona maandamano, maandamano, na wanaofanya maandamano ndio kweli ni watoto wetu. Lakini mimi ningeomba kulingana na hivi ninavyoona kidogo, naona kazi ishaanza kurudi, matraki yapita hapa na bado endelee kuvumilia. Kwa sababu gani? Kazi zitafunguka polepole na zitarudi. Maandamano si suluhisho. Suluhisho ni kukaa na serikali, kunegotiate, tujue tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi. Maandamano haileti natija yoyote, tutaishilia kupigwa na maskari na itakuwa haileti show nzuri. Tuwaomba wanaoandamana hivi sasa Mombasa tumesema enough is enough. Hatutaki tena kuandamana. Ni mukae baina ya serikali na matransporters tujue suluhisho itapatikana itakuwa vipi. Hakuna isilowezekana. Panapo mazungumzo hapaharibiki jambo. Wacha serikali na matransporters wakae chini wajue watawasaidia vipi wananchi wetu ambapo warudie hali zao za kimaisha, kwa sababu ndio tuwajua kweli mna dhiki, mmepangisha majumba, lakini heri tutafute suluhisho kuliko maandamano kila Jumatatu wametuchosha. Shukran.
Kwa majina naitwa David Omondi na nashukuru kwa nafasi hii ambao tuko mahali hapa, na ningependa kusema nishukuru kwa government kuleta amani ambao tulikuwa na vurugu hapa na pale, na nashukuru kwa sababu saa hii vile tulikuwa tumekwama, at least saa hii njia imeanza kufunguka kidogo kidogo. Tulikuwa na shida ya kazi na saa hii naona kama saa hii tunaweza ingia port, tunaweza makontena huwa natoka. Sasa mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao wanaleta vurugu, wale ambao wanaleta maandamano ambao wanaletwa kila Jumatatu, tuko na shida kila Jumatatu tunainua vitu vyetu kuvuruga nchi isiwe na amani. Mimi ningependa kusema ya kwamba watu kama hao walifanya nini? Watoke, waachie watu wafanye kazi na amani. Vitu ambao wanaweza leta shida katika nchi yetu tuangalie mapema. Na hata wale wakubwa wetu ambao wako pale kule juu wakuja on the ground here ili waone jinsi vile mambo watu wana operate, tusaidie kuleta amani katika nchi yetu. Mimi ningependa kusema ya kwamba vurugu ndio tutoe, mambo ya maandamano kila wakati, kila Jumatatu, hiyo ondolewe. Lakini ni asante kwa wale wote ambao wameleta amani katika nchi yetu na serikali.